Wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City. Assalamu alaikum, hujambo na karibu sana. Football made in Dubai, Dubenga ipo na tayari timu zote mbili zinaingia uwanjani, Mbeya City wakiwa ni wageni wa mnyama Simba, wakati mnyama Simba yuko nafasi ya pili ya ligi kuu ya NBC alama 41. Tunao nafasi ya kushuhudia wakati kileleni mwa msimamo yuko mwananchi Yanga akiwa na alama 53 michezo 20 20, na top 4 inamalizwa na Singida Big Stars alama 40 michezo 20. Mwamuzi wa mchezo Esther Adalbert. Kikosi cha mnyama Simba 4-2-3-1. Habibu Haji Kiombo, Said Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama hapo nyuma, John Rafael Bocco akicheza na Joshua Nyangwa Cheng baada ya Henock Inonga Baka kuwa nje kutokana na majeraha. Kikosi cha Mbeya City wachezaji wanne wanne 400. Mechi ya kwanza kwake NBC Premier League, soka la nyumbani, uwanja ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Timu ni Simba ambao ni wenyeji na nyingine ni Mbeya City wageni wa mchezo huu. Naundo Oliveira Roberto mwite Robertinho, kocha mkuu wa Simba Brazil. Huu ni Mubiru Abdallah, kocha mkuu wa Mbeya City, raia wa Uganda huyu. Jia Salum Kihimbwa anamwekea katika nafasi Tarik Saif Kiakala, ni offside. Alicheza pia Young Africans waliomsajili kutokea Misri. Tarik Saif katika nafasi nzuri sasa kwa Mbeya City. Amejikanyaga Chima Awad anakotu vizuri kabisa, anapata nafasi, cheza Aishi Manula vizuri kabisa, aliwekewa kwenye nafasi nzuri Richardson Ng'ondia, mchezaji wa kuchunga Vijiuma anamwekea pembeni sasa Brown Mwankemwa, aweka cross ndani, Aisha anakwenda kucheza na kutana na Tarik Saif Kiakala, ni foul. Alikwenda kucheza goalkeeper Aishi Salum Manula na Tarik Saif. Saido Ntibazonkiza sasa jaribu kucheza John Rafael Bocco anamwekea mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Saido, wow! Bonge la bao linafungwa na Saido Ntibazonkiza antibiotic. Shuti aina ya Samba Loketo, shuti made in Dubai, likasafiri kuja Dar es Salaam Tanzania, linawaburudisha Simba ndani ya Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Godfather Bujumbura, John Bocco alimwekea mwamba Lusaka akadance Samba Loketo, what a goal! Antibiotic amemtafutia Lameck Kanyonga, nyonga imevunjika. Wapi unakwenda Lameck Kanyonga? Kutana na shuti moja ambalo limezaliwa kutoka Dubai. Wazungu wamo hawamo, Dubai football imo. Samba Loketo ishapiga manne na ana asisti 7. Ng'ondia anaweka pasi kwa Salum Kihimbwa, anasakwa mtu hapa. Kihimbwa anamkusanya Shomari Kapombe. Kihimbwa bado kuna boli. Salum Kihimbwa jaribu kucheza ndani kule, nafasi nzuri, 1-1, miracle goal. Richardson Ng'ondia nimemtaja kwamba ni nyota hatari kweli kweli, anaruka juu kama Cristiano Ronaldo, staili yao ile ile kama Sokoine, kama Dar es Salaam. Inakera hiyo, inaumiza hiyo. Mnyama Simba anaruhusu bao. Mnyama Simba anashangazwa na kuduazwa hapa, na mzee wa Saluta anasema vipi? Salum Kihimbwa alimkomba akamkusanya Shomari Kapombe, akamchezesha rumba, akamchezesha bongo flava, akakubali, akaichop ndani kule. Mahewa tu Mohamed Hussein amekwenda pale, Ng'ondi anakutana na pochi hili hapa lina mahela. Mimi na goli. Aishi Manula amekwenda chini, mpira umepita juu, kaogelea tu kama kwenye dimbwi la matope. Mohamed Hussein inapenyezwa pasi, ni offside line one. Makame mdogo anasema John Bocco living legend ameotea. Ng'ondia huyu hapa Richardson Ng'ondia cheza Manula, mpira uko katika imaa yake. Samir Yasin anamwekea Habibu Haji Kiombo, weka cross nzuri, lakini anakwenda kwa goalkeeper. Habibu Haji Kiombo alipiga cross ya chini chini, labda atapata nafasi ya kwanza, na hapana shaka John Bocco hawezi kuendelea na mchezo huu. Msimu uliopita aliandamwa na majeraha. Huyo hapo John Bocco alikwenda kukaa chini peke yake, akarejea uwanjani na hivi sasa anakwenda nje. Dakika 31 zimemtosha John Raphael Bocco. Mo Watara Kiba anaingia kwenda Bocco na natoka Mwamba Lusaka anakwenda nje. Clatous Chota Chama, hii ni nadra sana, na yeye mwenyewe bila shaka anashangaa. Roberto Oliveira anamtoa nje Master Mwamba Lusaka. Mashabiki wenyewe wanashangaa imekuwaje, ni kama hawaelewi hii substitution. Mwamba Lusaka anakwenda nje na assist zake 12. Dakika 33 tu zimemtosha Chama kuwepo uwanjani. Mashabiki wamekasirika kweli kweli, substitution ya kumtoa Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka amerejea kwenye bench. Kama watu walikuwa nahisi labda atakula nyoya, hajala nyoya, kwamba nitarudi tena. Karudi alipewa zawadi Dubai bwana. Kibu Dennis Prosper amemzunguka mtu pale pale. Kibu Dennis, wow, anaweka pasi nzuri kwa Shomari Kapombe, cheza kanyonga. Mmemuona Kibu Dennis wa Dubai jamani, wanaona kivuli. What a turn. Kibu Dennis huyo hapo, njoo zunguka zunguka zunguka. Kibu Dennis yeye na kijiji chake. Kumbe kocha akosea kumpa zawadi ya kwanza hiyo, ameionyesha. Mmekubali wazungu wamo hawamo. Kibu Dennis Prosper, Shomari Kapombe shuti lake linanaswa. Kihimbwa sasa anawekwa chini sasa, mwamuzi anashindwa kuvumilia. Ni kadi ya njano kwa Kanute, kadi ya njano kwa Kanute. Kihimbwa alimkusanya kamba, umetoka Dubai eh? Wewe umetoka Dubenga, umesema hakuna joto Dar es Salaam, joto sasa, joto lenyewe la boli ndo hili. Saidoni Wanzoki cheza vizuri kabisa, Lameck Kanyonga, Pape Sakho. Sako yuko na mpira bado, Sako anaweka cross kumtafuta katika nafasi Kibu Dennis, ni offside, ilikuwa ni offside. Kibu Dennis Prosper cheza kichwa kile. Muwiru Abdallah, kocha mkuu wa Mbeya City, anakwenda sasa chumba cha kubadilishia nguo kama ilivyo kwa Roberto Oliveira. Zipo mechi imeshaanza second half, mnyama Simba dhidi ya Mbeya City 1-1. Wacha tuone mambo yatakuwaje. Mzamiru Yassin, Sadio Kanute anaichopu sasa kumtafuta Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mwamuzi asema ni mkwaju wa penalty. Referee Esther Adalbert kutoka Singida anafunika mkwaju wa penalty. Banana chop. Simba akataka kucheza mpira ule kwa mguu wake wa kupandia kitandani, akaweka mguu Richardson Ng'ondia hiyo hapo katika engo. Simba anataka kucheza mpira na Ng'ondia akaweka mguu mpira na kucheza mpira.
Anaonyeshwa kadi ya njano ni Nasr Maulid. Chop banana ile ya Sadio Kanute. Simba wakati anataka kucheza, Richardson Ng'ondia, tazama kwenye engo hii, Simba akataka kucheza Hamza katafsiri kwamba Ng'ondia hakushughulika na mpira. Ni mkwaju wa penalty. Saidoni wa Nzonkiza antibiotic kwenye kidoti kile. Sasa kama ilivyokwenda Saido sasa. Acha tuone hii. Saido! Good penalty kick. Antibiotic Godfather Bujumbura. Saidoni wa Nzonkiza kufunga si shida yake. Kucheza boli murua si shida yake. We mpe nafasi tu, atakufanyia kazi murua, kazi bomba, kazi bulbul. Anawanyanyua wana Simba ambao wanasema tozee kazi bado, kazi ipo. Free Esther Adelbert akasema ni penalty, na Saido anamuuza Lamek Kanyonga amepotea kabisa. Kaenda sokoni kununua matembele, mchicha, akapika nyumbani. Lamek Kanyonga akimalizwa katika engo hii utafurahi kumwona Antibiotic akifunga bao lake la pili katika mchezo huu. Pape Sakho katika njia, Sakho alikwenda kupambana, mwamuzi anasema uelekezwe Mbeya City. Dili waamuzi Samson Madeleke wamemind kweli kweli. Pape Sakho alikwenda kumsukuma Samson Madeleke, bado utulivu si mkubwa sana. Kadi ya njano imetoka, ameonyeshwa kadi ya njano, bila shaka ni kuendelea kulaumu. Kibu Dennis Prosper amezaliwa upya, lakini pasi yake imekuwa mbovu, wanapoteza. Pape Sakho, Pape Sakho! Hii sasa ndo Simba ya Dubai. Naoni Sakho Dubai kulipa kisasi ni hapa hapa. Wameenda kushangilia kama Mbeya City, wamesema tuliwaona. Bao la tatu kwa Simba linafungwa vile vile, wanalipa na wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Mbeya City wanalipa kwa shangilia ya kukera, wanakerwa kwa bao zuri. Mashallah, Mrimwena anafurahia, meno 32 nje. Kibu Dennis amezaliwa upya, amezaliwa Dubai. Kama amekosea akazembea Ng'ondi, akapaka rangi nyeupe, akaambia tulia, tumetoka Dubai, tumepanda ndege kubwa, tumetoa Dar es Salaam. Imeachiwa kiki moja, bunduki moja, bomu lile amenyongwa kwa nyonga. Goalkeeper Lamek Kanyonga amenyongwa vibaya sana. Pape Sakho, Senegalese International, what a goal! Goli la kikatili kweli kweli, goli la kuchinja, ambia njonjo njonjo njonjo, anaita wenzake, anataka kuwalipa kwa staili mdundiko kama Beatles. Robert anaambia mimi ni kocha wa boli, shangilieni, niko hapa, mtaalamu Samba Loketo. Kazi imeanza. Moja kati ya picha adhimu leo, moja kati ya picha adhimu na adhimu, Oliveira akishangilia kwa nguvu mno na akipiga goti hapa. Picha adhimu, kadi ya njano inatoka. Ingia tena Mbeya City yuko uwanjani sasa, aishaingizwa na Mubiru Abdallah akichukua nafasi ya Richardson Ng'ondia, mfungaji wa bao pekee la Mbeya City.
Ni foul tena, Pape Sakho na Madeleke ule Samson Madeleke Samson waliwahi kucheza na Simba na Yanga hapa wakapoteza pia, na walilipwa na akina Mayele. Leo analipwa tena vile vile. Pape Sakho kutoka kwenye stretcher, mwamuzi anakwenda kumfuata kama ni Samson Madeleke yule yule, ana kadi ya njano pia bila shaka alicheza foul dhidi ya Pape Sakho, bila shaka ni tofauti, ni Madeleke. Anasema hapana, sio wewe au vipi? Esther anambia ni mimi Ndunguri. Mwamuzi anasema hapana, sio wewe, usiniadae, ni Madeleke nimemuona. Ambia ni mimi. Pengine tutaona kwenye replay. Ndunguri ambia ni mimi, ambia hapana, ni kadi ya njano pia. Mambo yanakuwa ni mazito. Kadi nyekundu, ni kweli kama nilivyoeleza, Samson Madeleke alikuwa na kadi ya njano na ni kadi ya pili ya njano, hivyo ni kadi nyekundu. Mbeya City wanalazimika kucheza. Samson Madeleke second yellow card, ni kadi nyekundu, anakwenda nje. Alichojaribu kukifanya Ibrahim Ndunguli ni kumhadaa referee wachezaji kwenye boli imo. Ndunguli alikuwa ananunua kesi ya mtu hapa. Wako pungufu Mbeya City toka dakika 65 ya mchezo. Ni kadi ya njano nyingine tena kwa Mbeya City, inakwenda kwa Tarik Saif. Anatuma salamu kwa Pape Sakho, zimefika. Pape Sakho amekwatuliwa, ni foul. Mwamuzi anakwenda kujisearch. KK Kenneth Kunambi anaonyesha kadi ya njano. Timu manake singekuwa hivyo. Pape Sakho alianza safari na muziki, amekwenda nje. Ibrahim Ndunguli bila shaka amepata maumivu, amemind kwelikweli, hasira imemjaa. Mohamed Hussein anamimina chini chini kule, mpira umemkuta Sakho kwenye eneo analoweza kupiga. Sakho anazungusha, Habibu Kiuma anataka kupiga back heel goal. Kibu Dennis alintercept mpira na amepiga shuti ambalo limekwenda nje. Pep Guardiola mnene amesimama.
Saido! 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 Hawa wako pungufu, msiwachaje kucheza. Kwa nini wanacheza? Yes.
Pape Sakho, Juma Mgunda anatuma ujumbe kwa wachezaji, Saido, hawa wako pungufu, mnaachaje kucheza? Mnawaachaje wacheze? Anaamini mzee wa boli tembee. Mgunda anataka timu icheze, na huwa anasema mpira ni offside kwa mujibu wa referee yule pale. Chafanya kazi nzuri akiwa peke yake, sasa ameongezewa nguvu, inapigwa ndefu kumtafuta Tarik Saif. Aishi Manula, oho! Aishi Manula, goal! Hamza sema mambo yanakuwaje? Aishi Manula ameshikilia mpira, bado kuna mvutano pale. Aishi Manula anashangaa mambo yamekuwaje, na kadi ya njano anaonyeshwa Aishi Salum Manula. Tayari mpira wameshapambana nao, umeshaingia, ilipigwa pasi ndefu hiyo hapo. Mwamuzi akasema twende, wakaanza haraka haraka. Mbeya City kapigwa pasi ndefu, Aishi alikuwa yuko nje ya eneo lake. Joshua Onyango akaenda kupambana na Tarik Saif, mpira ukamzidi Aishi Salum Manula. Huo hapo umekwenda, amejaribu kudaka lakini umeshavuka goal line akiwa amepoteza balance. Na hapa ndo kulitokea na collision kati ya Joshua Onyango na Tarik Saif. Mambo akawa ni magumu sana kwa Tanzania wani Aishi Salum Manula, na mwamuzi akasema Aishi, acha janja janja, acha kupoteza mpira huo. Bado anao Sabila, ambia nenda pembeni, fungua pembeni. Inanyunyizwa sasa katika nafasi Aishi Manula icheza vizuri kabisa. Kenneth Kunambi, oh, Toba amepigwa Saidoni Wanzokiza. Kimbwa kucheza kona hii. Kimbwa anajaribu kuweka katika engo nyingine, anarudisha mpira ule, ilikuwa ni hatari kweli kweli.
Kwa bahati mbaya kwa ameshindwa kucapitalize. Tazama, ameruka katikati ya wawili, bahati mbaya kwake mpira umedunda. Juma Shemvuni, bado ngoma ni nzito hii. Mambo mazuri anawekewa Pape Sakho. Wazungu wamo au hawamo? Wazungu bila shaka ni wengi au vipi? Sakho anamwekea ndani. Hey, hey! Wazungu walikuwa wengi kweli kweli kwenye mguu wa Pape Sakho, lakini hawamo kwa Habibu Kiomba akiwa amepata pressure. Pape Sakho alipita kama anakwenda Galilaya. Linzi amecheza vizuri mno. Kibu Dennis Prosper anaficha mpira ule, kuna gepu kubwa, angeweza kumameka pasi mkaa. Sasa Sabilo na mpira, Sabilo bado anakimbia na mbio, Sabilo! Kibu Dennis Mwankemwa anacheza ndani kule, cheza vizuri Kiombo, bado wanao Mbeya City. Mwankemwa anao nafasi ya kusaisha. Brown, nafasi nzuri kwa Mbeya City, offside. Yametulia Kibu Dennis Prosper sasa. Kibu Dennis anaokomba, Kibu Dennis Kibu Dennis! Hey, yule yule. Vipi Kibu mpya au yule yule? Kibu Dennis Prosper anapoteza nafasi nzuri mno. Kazi kubwa, final execution imekuwa very poor kwa Kibu Dennis Prosper. Inamiminwa ndani kule, Tarik Safe. Mashabiki wa Simba sasa wanataka alama tatu. Ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Dakika kama hizi anakimbia TV, umuoni, unamtafuta vipi? Kaambia baba, siwezi tena kuangalia mpira. Huku wanazuia Simba. Mechi imemalizika 3-2, Simba ya Dubai imeshinda 3-2. Wazungu bila shaka mmewaona au vipi? Referee Esther Adalbert kutoka Singida amemaliza. Ni full time, Simba 3 Simba Dubai, Mbeya City kutoka Mbeya 2. Mimi ni Baraka Mpenja, tukutane wakati mwingine. Hii ni Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Bye bye, assalamu alaikum, amani iwe nanyi.